Wito huo umetolewa na mzee wa kanisa wa Waadventista Wasabato Malya Kwimba Mwanza, Michael Amos. Mzee huyo wa kanisa amesema ni vyema kila Mkristo kutambua kuwa Yesu Kristo ndiye anayejua siri za kila mmoja wetu, hivyo hakuna haja ya kuficha siri kwa mfalme wa wafalme.
Mchana wa leo tumekuwa na somo zuri, somo ambalo lilikuwa likizungumzia habari ya ni jambo gani uliloficha au umeficha nini, ni ajenda gani ulionao ndani ya maisha yako au katika moyo wako. Tulianza na kitabu cha Mathayo 16 fungu la 26 na 27, lakini bado tukaenda kitabu cha Ayubu, tukaenda kitabu cha Waefeso. Tumejisoma vitabu karibia vitano. Wito kwa washiriki kutokana na somo la leo ni ya kwamba tujue ya kwamba Yesu Kristo ndio anayeona mambo yetu, siri zote ziko ndani za maisha yetu. Ipo siku moja Bwana ajapo ataziweka hadharani.
Nao baadhi ya washirika wa kanisa hilo akiwemo Joyce Katembele, Sospeter Buyeye, Amos Kija, Kezia Kengele pamoja na mzee Amos Ntobi wamesema somo hilo limekuwa na mibaraka katika maisha yao.
Serikali ambayo inayonifunga, naomba Mungu anifungue, afungue njia, niwe mkweli mbele ya Mungu. Anitia moyo nisirudi nyuma, nifanye kazi yake tu, niwe mbele kwa mbele.
Somo la leo ambalo linasema kwamba je, umeficha nini au umeweka nini ndani ya moyo wako? Ni kweli somo ambalo limeweza kutufundisha mambo mengi ambayo tumeona kwamba washiriki wengi hatuko wazi katika maisha yetu, na hata Mungu tunajitahidi kumficha wakati kila kitu kinaonekana. Tukiangalia katika fungu letu kuu la leo ambalo liko katika Mathayo 16 na ule mstari wa 26, limetuambia wazi kwamba ni kwa nini tunakuwa tuko na maficho maficho mengi sana. Kumbe tunadhani kwamba tunawaficha binadamu au tunamficha mchungaji, mzee wa kanisa, lakini kumbe Mungu anaona kila kitu. Matokeo yake inakuwa tuko wazi.
Kuficha dhambi ndani ya mioyo yetu ni kosa ambalo tunamkosea Mungu. Kumbe tumejifunza kwamba dhambi tunapoificha tunahatarisha maisha yetu na safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa tu kwa ujumbe ambao mimi nimeupata leo, nimeupata tu kwamba ni ujumbe ambao kwamba tumwambie Yesu dhambi zetu ndani ya mioyo yetu.
Somo la leo sisi ambalo limetutia nguvu katika maisha yetu, ambalo lilikuwa linasema umeficha nini? Una siri gani katika moyo wako, ambayo wanadamu wengi wanaficha dhambi ambayo inaua wengi.
Ibada ilikuwa ni nzuri, somo lilikuwa ni nzuri la wito la watu wa Mungu kuachana na dhambi za asili. Ilikuwa ni somo zuri sana. Ni watu wengi sana walisimama na kukiri mapungufu yao.
Pia mzee Amos amezungumzia maandalizi ya makambi kanisani hapo yanayotarajiwa kuanza Agosti 15 mwaka huu.
Tutakuwa na kambi nzuri, kambi ambalo tutakuwa na wageni mbalimbali. Tunao wachungaji watatu ama wanne, lakini ikiongozwa na mwenyekiti mstaafu Mzee Blengela, Mzee Yusuf Lutonja, mchungaji wa mtaa wa Kilumba. Bado tutakuwa na mchungaji kutoka kanda ya Maswa, Robert Matekere, atakuja kusema pamoja na sisi. Ni kambi ambalo kwa kila mmoja hapaswi kulikosa.
Kutoka kanisa Adventista Sabato Malya mkoani Mwanza, ni mimi Faustin Mgalafoni.